Watu wasiopungua 10 wameuawa katika shambulio mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kundi linaloshukiwa kuwa ni waasi wa ADF, taarifa zimesema. Waasi hao waliteketeza kwa moto kituo cha afya, wakapora maduka na kuchoma moto nyumba katika kijiji cha Mongodomu siku ya Jumanne, kwa mujibu wa Emmanuel Kathembo ambaye ni meya wa Mangina katika jimbo la Kivu Kaskazini. Mgonjwa mmoja katika kituo hicho cha afya ameripotiwa ni miongoni mwa watu waliouawa katika shambulio hilo. Jeshi la DRC halijasema lolote kuhusu shambulio hilo. Kundi la ADF awali lilikuwa la itikadi kali kutoka Uganda, lakini baadaye liliamua kujihusisha na Islamic State mwaka 2019. Miaka miwili baadaye jeshi la Uganda na la DRC yalianzisha mapambano ya pamoja dhidi ya ADF, lakini yalishindwa kuzuia mashambulio hayo.